Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya siku leo, ikiwa ni Ijumaa katika juma la 13 la mwaka C wa Kanisa, tarehe 5 mwezi wa 7 2019. Tafakari ya neno la Mungu siku ya leo inatoka katika Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 9 aya ya 9 hadi ya 13. Wazo kuu linalotawala ni Yesu Kristu ndiye tabibu wa kweli ambaye amekuja kutuponya kutoka katika magonjwa na utumwa wa dhambi. Karibuni sasa tusikilize Injili. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, "Nifuate." Akaondoka akamfuata. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona, waliwaambia wanafunzi wake, "Mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?" Naye aliposikia aliwaambia, "Wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi." Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristu, kama tulivyokwisha kusikia hivi punde katika Injili kadiri ya Mtakatifu Mathayo, tunamwona Yesu anamuita Mathayo aliyekuwa akifanya kazi ya kutoza ushuru wa forodha. Naye bila kusita na kujiuliza, anaamka mara moja na kuitikia mwito huo wa Yesu. Anamkaribisha Yesu nyumbani kwake ili wale chakula. Watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Kwa upande mwingine, tunawaona Mafarisayo wakilifuatilia tukio hilo na kuwaambia wanafunzi wake, "Mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?" Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Wapendwa katika Kristu, ujumbe wa siku ya leo kutoka katika simulizi hili la Injili uko katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni pale Mathayo anapokubali wito na kumfuata Yesu na kugeuza mfumo mzima wa maisha yake kutoka katika maisha ya dhambi kwenda katika maisha ya utakatifu. Hapa Mathayo anatupa picha iliyo wazi kwetu sisi kwamba katika kutimiza wajibu wetu wa kila siku katika maeneo mbalimbali ya kazi zetu za kila siku, mfano wa kazi kama watumishi wa Mungu, watumishi wa serikali, walimu, makandarasi, matabibu, wanafunzi na hata kazi za kujiajiri, tunaweza kuwa na magonjwa au mazoea mbalimbali yanayotusumbua na kuwakera wengine kama rushwa, tamaa mbaya ya mali, kijicho, husuda, wivu, kiburi, jeuri, uasherati na kushindwa kuzishika na kuziishi amri za Mungu na za kanisa na kadhalika. Tunakuwa wagonjwa wa dhambi hizo, na hivi leo Yesu anatualika na kutuambia tumfuate, kwani yeye ndiye tabibu wa kweli na ambaye atatuponya katika magonjwa hayo. Watoza ushuru na wenye dhambi wengine walikuja wakaketi pamoja na Yesu chakulani. Hapa tunapata ujumbe kwa namna ya pekee kabisa katika kuijongea ofisi ya tabibu, yaani kukijongea kiti cha huruma ya Mungu, sakramenti ya kitubio, na kujipatia msamaha wa dhambi zetu na kuwa wafuasi wapya wa Bwana wetu Yesu Kristu ambaye ameshatupa mwaliko huo kwamba kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Ndiyo kusema wakati wa maisha yake ya hadhara, Yesu hakusamehe tu dhambi, bali pia alionyesha wazi matunda ya msamaha huo. Aliwaingiza wakosefu waliosamehewa katika jumuiya ya taifa la Mungu, ambapo dhambi ilikuwa imewafarakanisha na hata imewatenga na kundi. Ishara dhahiri ya hilo ni ile ya Yesu kuwakaribisha wakosefu katika meza yake, na zaidi yeye mwenyewe anashiriki meza yao, alama inayodhihirishwa kwa namna ya ajabu kabisa. Papo hapo msamaha wa Mungu na kurudi katika kifua cha taifa la Mungu. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1443. Leo Yesu anatukaribisha wote katika meza yake ili kujipatia uponyaji wa dhambi zetu, tukiwa na imani thabiti, upendo mkubwa, unyenyekevu na utii kama walivyofanya Mathayo na wale watoza ushuru na wenye dhambi. Tuchukue muda wetu katika sala na kwa namna ya pekee katika sala ya tafakari na kujiuliza ni mara ngapi tunakijongea kiti cha huruma ya Mungu, yaani sakramenti ya kitubio, ili kujipatia msamaha na ondoleo la dhambi zetu, na kwa namna ya pekee tuweze kupata uponyaji wa magonjwa mbalimbali yanayotusumbua katika maisha yetu. Hakika kushiriki kwenye karamu ya Yesu kunatuhitaji tuwe safi katika dhamiri zetu ili azimisho la sakramenti ya Ekaristi Takatifu liwe na faida kwetu. Ndiyo kusema, ili kuitikia mwaliko huo yatupasa kujiandaa kwa ajili ya muda huu muhimu hivi, na Mtakatifu Paulo anatuhimiza kufanya utafiti wa dhamiri. Kila aulaye mkate huu na kukinywa kikombe hiki cha Bwana bila kustahili atakuwa anajipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kuto kupambanua ule mwili. Rejea waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 27 hadi 29. Anayejua kuwa dhambi kubwa lazima apokee sakramenti ya upatanisho kabla ya kukijongea komunyo takatifu. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1385. Sehemu ya pili ni juu ya kauli ya Mafarisayo waliowauliza wanafunzi wake Yesu kwamba ni kwa jinsi gani anaweza kula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi. Kwa kadiri ya mila na desturi za Wayahudi kwa wakati ule, watoza ushuru walikuwa wakikusanya kodi ambayo waliwasilisha katika utawala wa Warumi waliokuwa wakiwatawala. Hivyo watoza ushuru hawa waliweza kuwatoza zaidi ya kiasi kinachohitajika kisheria. Hivyo kwa kadiri ya Wayahudi waliwaona ni wadhambi sana, na hivi kukaa nao katika meza moja ilikuwa ni nafasi ya kuwa najisi. Sasa Kristo leo anabadili sheria hiyo na kuwaalika kula pamoja nao chakula. Hii inaonyesha kwamba Yesu alikuwa ametimiza sheria ya Kiyahudi na sio kwenda kinyume nayo, na ndiyo kusema anahitaji rehema na sio sadaka. Wakati mwingine katika maisha yetu ya kila siku tunaweza kujiona kuwa sisi ni wa thamani sana mbele za Mungu kuliko wengine, na hata kufikia hatua ya kuwadharau wengine na kuwaona wadhambi wakubwa, kisa tu sisi tunasali sana. Mfano hata kuwa na sala za vipindi mbalimbali katika siku moja, kuhudhuria misa takatifu kila siku, kushika sheria zote za Mungu na za kanisa katika muonekano wa nje nje tu ili kuonekana na watu kama walivyokuwa Mafarisayo. Na hivi Yesu anatupa habari njema kwamba alikuja kwa wadhambi na sio walio wakamilifu. Wapendwa ndugu zangu, tunapoendelea kutafakari safari yetu ya maisha ya hapa duniani, hatuna budi kumwomba Mwenyezi atujalie fadhila ya mapendo, imani na matumaini, ili tuweze sio tu kuwashutumu na kuwanyoshea vidole wenzetu walio katika maisha ya dhambi, bali tunatakiwa kuwaombea na kuwasaidia ili waweze kugeuza maisha yao na kuishi kadiri ya Injili, ili waweze kupata uzima wa milele. Tuombe neema kutoka kwa Mungu Baba na mwanae mpenzi Yesu Kristu katika umoja wa Roho Mtakatifu, ili tuweze kujitambua na kufahamu madhaifu, dhambi na magonjwa yetu ya kiroho, ili tuweze kujipatia uponyaji kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Benjamin Maganga, frateli wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ninayesoma masomo ya falsafa mwaka wa pili katika seminari kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Jimbo Katoliki la Bukoba. Tumsifu Yesu Kristo.